Caroline Demathew alikuwa Gachungwa ya Demathew, ashaondokea soko, ashapata mtu wa kumwoa. Si unaona ukikufa alafu ache bibi yako na ni Gachungwa huku anaolewa tu. And hiyo haina compromise. Nimeona kuna watu wamejaa mafeelings. E, mbona ameolewa? Mbona ametoka? So in fact, wacha niongeze machungu. Do you know ameolewa na tajiri? Wacha nikuambie, wewe ukiwa demu hapo nje unajua kupika vizuri. Unaona venye huu demu wanga anapika kuku na what are you saying? Alafu ujue unajua kujipaka makeup, unarembeka remberembe. Alafu upatikane wewe ni wale watu hawananga mafinyo ma feelings, utapata bibi. Sasa wewe ukiwa umeng'edhi hapo unajaza ma comments za takataka, wataachana tu, alikuwa anangojea bwana kuja hapa. Roho mbaya wewe, mbona uko na roho mbaya? Okahaha, useless. Let me tell you one particular thing. You know, wanasemanga kizuri chaonekana, lakini kibaya kitajitembeza. Yani, hebu niangalie hiyo haga, niangalie hapa, kumbe hupati bwana. Siri haikuangi hapo. Siri inakuanga kwa watu ambao wamenyooka nyoko nyoko. And my people, let me tell you, ameolewa na chalii anaendesha LX 570 ile mpya, sijui wanaita 6 6 610, something to do with that, the newest Lexus. Hiyo hata president haendeshi, ni gari ya nguvu. Na akaandika hapa kwa comments zake, "Mimi officially nimetoka soko, musinikatie tena," because wanaume walikuwa wamejaa kwa DM yake. Watu wangu, lazima tuulizane maswali kadhaa because nimeona kuna watu wako na mafeelings, but watu wa mafeelings nawaambianga dawa yenu inakuanga moja: muache wivu, muache kung'ethia na muache kukaa kama watu ambao wanatoka kwenye pipa la takataka. Kuweni warembo kiasi, it is necessary. Jipake ka makeup. Hakuna mtu ushawahi sikia mwanaume huku nje akisema amejipaka makeup mingi. Ah ah. Si unasema dem kaa amerembeka, amerembeka. Wewe na miaka yako 37, wacha kukaa kaa chura. Ah ah. Kukaa vizuri ni wewe unakaa vizuri. Wacha urembeke remberembe. Wewe unaona hata mashosho wa miaka 60 wanajirembesha na 70. Alafu wewe uko hapa unataka kujiachilia. Mimi ni team natural. Natural. Uh-uh. The world is changing. Kaa vizuri nani. Kukaa vizuri haimaanishi ati wewe ni fake. Hapana. Kukaa vizuri ni wewe unajikaria vizuri, unakaa kitu fine fine. Sasa nimeona kuna watu wamejam na hawa ndio nataka kuongelesha. Wanasema sasa huyu juu ametoka soko lazima ashinde akituambia. Okay. Hiyo wacha machuki nyingi. In fact unaweza anzia kusema congratulations. Hebu semeni congratulations. Unaona huyu ametoka so sasa kuna dem anaitwa Lydia hapa ameniuliza, hey, kwani si tunakuanga soko zaidi ya mapunda because hatupatangi mabwana? Lydia, hebu nitumie picha zako nione venye unakaa, nikwambie mbona hujapata mpoa. Do you know that Caro alikuwa anaenda hadi gym to make fit? Alafu kuna tule to good qualities of a wife. Wacha niwaambie na niwapatie siri. Amepata bwana kutoka Kirinyaga. Kirinyaga inajulikana kama kaunti ya matajiri. Yaani ukiingia Kirinyaga mambo mazuri mazuri yanakuanga tu pale. Kuenjoy. Enjoyment tu inakuanga pale, vitu nzuri nzuri. And right now kuna jamaa ambaye hapa ananiambia ati huyo alikuwa ashaandika vitu zake nzuri. Wacha nikuambie mbona Caroline amepata mpoa haraka. Caro alikuwa na post picha akipika, na every time alikuwa anapika everyone was saying, "Hey, na hizo food zinakaa nice, zinakaa kitu fine thing, fine wine." Anapika chapo na kuku like every time, hadi watu walikuwa wamezoea kwa Facebook yake wanamwambia, "Hey, But Karosi, unapenda kupika chapo na kuku. Unapenda. Naye alikuwa na washua, hii maisha hakuna stress. Bwanangu alikufa lakini lazima tuendelee. Alafu unajua bwanake alikuwa this superstar. Na ni superstar ambaye alikuwa na mabibi wawili. You should know this. Bwana ya Caroline Demathew alikuwa na mabibi wawili. And do you know that the Bible imesema hivi, kama wewe bibi ni mdogo, miaka yako ni kidogo, si ile miaka ya uzeeni, and your husband dies, wanasema it is not wise for you kuendelea kukaa single, ati njuri njere. Usikae njuri njere kama tusui turere. Hiyo tumekataa. Go out to the market, wacha wakuone. Wakisema hi, usiseme wanataka kunigonga alafu watoroke. Not all of them. Like right now I can assure you, mwenye ameoa Caroline Demathew watakaa kwa ndoa miaka mingi na mingi. Because first of all, huyo bwana ako very sure. Sasa hii ndio nataka mushike hii point. Ako very sure that hakuna mtu anang'ang'ania na yeye huyu bibi. Because huyu bibi bwana yake alifanya nini? Alinyulia. Aliendanga ako Zayuni. Na ndio hapa nataka kuleta point ambao huanga iko na uchungu. Kujeni hapa. Point ambayo iko na uchungu inasemanga ukitaka kuoa single mama ama single woman, ama ukitaka kuoa dem ambaye ako na watoto, make sure bwana yake ako kwa kaburi. Otherwise utalia machozi, bubbles zitakutoka, because wanawake wanakuanga na hii kasiri, huanga hawaambii watu that anakuanga tu amependa the baby daddy sana. Hata kama walikosana, anakuanga ako zile za like anampenda. In fact wanachungulianga ame move on, ame move on. Alioa nani? Aya, akaoa nani? Aya, pana, hiyo lazima niende nidhigidhe, nimuonyeshe hata mimi, mi ndio sasa the main chick. Have you understand that? So kama wewe unataka kuoa bibi ambaye ako na watoto huko nje, make sure bwana yake hayuko, alienda Zayuni kitambo. And you have to confirm. Najua kuna watu wanataka kukuja hapa muniambie it is not possible. This week imekuwa busy sana because Metha ya Kagoni kuna story ambayo wametoa. Hii story ni ya bwana ambaye alioa bibi ambaye alikuwa na mtoto. Akachukua haka katoto akakalea hadi akamaliza shule. Wakati kalimaliza, kaliambia huyo mzae, mimi najua babangu sio wewe. Babangu anafanya kazi kwa jeshi. Sasa huyo mzae si naye akauliza huyo bibi yake akamuuliza, ni ukweli? Akasema, mi nilimuonyeshaga tu, mi sikuwa na hizo mafinyo. Hata sio mimi, ni anti yake alimuonyesha. Anti yake, oh! Anti mugani? So siku moja akatoka kwa kazi akapata ule jamaa kwa kitanda yake. Alisikia kaa atajikunia, amegongewa.